Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto azidi kupitia wakati mgumu ambao aliweza kutaka yeye mwenyewe, huku Bwana Odinga akiwa ametangaza kwamba hakuna kuturn back ama kulegeza kamba. In fact, sasa hivi mtazamaji, iwapo kama umeweza kumwangalia Rais William Samoei Ruto, hizi ni picha za leo, kipindi ambapo aliweza kumkaribisha rais wa taifa la Iran ambaye ni somebody Ibrahim Raisi. Ukiweza kuangalia afya ya rais imeanza kupungua baada ya maandamano kuanza kushuhudiwa hapa nchini. Unajua, kipindi ambapo nimeweza kugundua kwamba rais wetu wa taifa la Kenya huwa afya yake inakuwa sawa kipindi ambapo hamna maandamano hapa nchini, lakini afya yake huanza kupungua zaidi kipindi ambapo Bwana Raila Odinga anataka kuwatetea Wakenya. So ni kana kwamba kipindi ambapo Raila ameweza kuacha maandamano, yeye anaenda na relax, badala ya kuwafanyia Wakenya kazi, yeye anaenda na relax, kazi yake ni kukula. Lakini Bwana Raila Odinga akileta maandamano huwa anakuwa na fikra zaidi, na hiyo ni kujitakia kwake. Anyway, ni yepi ambayo yameweza kujiri? Karibu nchini ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Ikiwa mtazamaji hujaweza kupiga subscription, na kuomba kwa hiari uweze kupiga subscription ili tuweze kuandamana kwa utaratibu, na itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua nafasi hii niweze kukushukuru ewe ambaye umeweza kupiga subscription hapo awali na umeweza kurejea hapa hivi, tunazidi kupashana. Bila wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika hapa. Mtazamaji, kwenye gazeti ya siku ya siku ya Alhamis ambayo imeweza kutolewa, sijui kama unaiona, ndio hiyo, sijui kama unaiona. Aha, hiyo ndio gazeti ambayo imeweza kutolewa ya siku ya Alhamis na The Star, huwa tunaipata haraka. Nadhani nitakuwekea hapo uweze kuiona. The Star, gazeti ya siku ya Alhamis tarehe 13 inasema kwamba 7 shot dead as Raila Odinga calls for more demos. Umeona mtazamaji? Yaani watu 7 wamepigwa risasi na maafisa wa polisi wake Ruto, huku Odinga akitangaza maandamano mengi zaidi kuweza kuwakomboa Wakenya. Umeweza kuona mtazamaji, huyu ndiye rais ambaye anaweza kuwaamuru maafisa wake wa polisi waweze kutumia nguvu zaidi. Wakenya ambao walikuwa wameamuka kutaka kutetea gharama ya maisha, kutetea bidhaa ziweze kuteremushwa bei, bidhaa za msingi kama vile sukari, unga iweze kuteremushwa bei, wameweza kupigwa risasi Wakenya 7. Ni jambo lingine baya zaidi. Na si tu waliweza kufanya makosa mtazamaji, walikuwa wanatetea bidhaa za msingi kama vile unga, sukari, jinsi ambavyo nimeweza kukueleza, waweze ima iweze kupunguzwa. Bwana Raila Odinga ameweza kusema kwamba no turning back. Umeweza kusikia 7 shot dead as Raila Odinga calls for more demos. Bwana Raila Odinga ameweza kusema kwamba hawezi akaweza kusitisha maandamano hadi kipindi ambapo Bwana Rais William Samoei Ruto atakapowasikiliza wananchi. Umeweza kuona mtazamaji. So baada ya maandamano ya siku ya Alhamis, baada ya Raila, yani ya siku ya Jumatano kuniradhi, na baada ya Odinga kuweza kutamka ama kuweza kutoa speech baada ya ziara yake kuweza kutipuka upande wa Kamkunji, aliweza kutoa maneno ambayo ni kama yafuatayo, jinsi ambavyo unaona. Sijui kama unaona hapo, wacha nitakuwekea hapo mtazamaji. What Raila said after Wednesday's demonstration. Raila aliweza kusema kwamba we have cancelled Kamkunji rally, ile ambayo niliweza kukuambia mtazamaji kwamba ziara yake iliweza kutipuka. No moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal Finance Act.
Anasema kwamba hakuna kuacha maandamano hadi kipindi ambapo Bwana Ruto atakaposuluhisha, atakapofanyia financial bill, bajeti marekebisho. No moving until Ruto comes out clear on need to have bipartisan reconstitution of IEBC. Amesema hakuna kusonga mbele hadi Rais William Samoei Ruto atakapoleta mazungumzo ambayo yanazungumzia jinsi wale makamishena wa tume ya uchaguzi na tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini watakapoteuliwa. Kumbuka kwamba Wafula Chebukati aliweza kustaafu na wale wengine ambao waliweza kuachishwa kazi kwa kuweza kusimama imara, akina Juliana Cherera, So wanafaa kuteuliwa. Hivyo basi Bwana Raila ameweza kusema kwamba Ruto lazima aweze kusitisha huo mchakato, waelewane jinsi ambavyo makamishena hao watakuja kuteuliwa. Ruto must stop interfering with Jubilee Party affairs. Umeweza kusikia kile ambacho Kanini Kega na Sabina Chege wameweza kununua, mahakama imeweza kuwaidhinisha kwamba wao ndio viongozi wa chama cha Jubilee na kuweza kumtoa Jeremiah Kioni pamoja naye Uhuru Kenyatta. Umeweza kuona mtazamaji, pamoja na mengine zaidi. Lakini cha kushangaza unajua Ruto anaendelea kujiletea shida na yeye ndiye ataendelea kukonda zaidi, na sio kukonda, kukonda ni jina baya, tuweze kusema kwamba afya yake itaendelea kudhoofika zaidi kwa kile ambacho anasema kwamba wale ambao waliweza kupanga maandamano ya siku ya Jumatano wataenda kukamatwa. Jinsi ambavyo unaona hapo, this time imeweza kusema kwamba prepare for arrest, Kindiki tells Azimio demonstration planners. Umeweza kuona mtazamaji, yaani Kindiki anasema kwamba waweze kujiandaa kwa kuweza kukamatwa, Watu waweze kukamatwa wale ambao waliweza kuanzisha maandamano hapa nchini. Kwani maandamano mtazamaji haiko kwenye katiba ya Kenya? Maandamano si wa Kenya walikuwa wanafanya kuweza kutetea gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Wakenya walikuwa wanaandamana kuweza kutetea gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Interior CS Kithure Kindiki has directly blamed Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga for wanton looting and destruction of property that accompanied Wednesday's countrywide demonstration. Sasa wacha nikuulize, si ulisikia baba akisema kwamba Ruto na muungano wake walikuwa wamehire goons wakuja kuharibu properties Nairobi, ndiposa waweze kuwekewa makosa? Bwana Raila Odinga na akili zake mzuri kabisa, being wise, akaweza kuacha kuelekea maandamano na ukaweza kusikia kwamba majambazi wameweza kuingia masupermarket Nairobi wakiwa wanaiba. Sasa makosa itawekewa nani? Makosa itawekewa nani? Kipindi ambapo CS Kithure Kindiki anasema kwamba ameweza kumnyoshea kidole cha lawama Raila Odinga kwa kuweza kuongoza maandamano ambayo yaliweza kusababisha uharibifu wa mali pamoja na kuweza kuibwa kwa bidhaa hapa nchini. Sasa Raila ako wapi makosa hapo mtazamaji, hata huo ukiweza kusikia. Alafu anasema eti kwamba prepare for arrest, Kindiki tells Azimio demonstration planners. Arrest gani mtazamaji? Mimi sikuona maandamano. Baba aliweza kusema kwamba iwapo umeweza kuchoshwa na gharama ya maisha, toka hapa nje, toka hapa hivi karibu na penye unakaa, uweze kudemonstrate peacefully. Wakenya walikuwa na demonstrate peacefully, lakini tukaweza kuona maafisa wa polisi wao ndio walikuwa wanaleta vurugu. Umeweza kuona mtazamaji? So hii mambo yenye Bwana Kindiki anasema kwamba anataka kukamata wale ambao walikuwa wanaongoza maandamano hapa nchini, naona kwamba ni kana kwamba wanajitakia zaidi ya afya yao iendelee kudhoofika. Alafu kuna Kabando wa Kabando ameweza kumjibu Rais William Samoei Ruto akimwambia kwamba maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini si eti kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu Raila ameweza kuwaita waweze kuandamana. Wakenya wanaandamana kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha. Kama saizi bei ama bei za bidhaa za msingi zingekuwa chini, aungeona Mkenya akiandamana mtazamaji. Kama saizi unga aungekuwa bei ya chini, aungeona Mkenya akiandamana. Lakini kwa sababu bei za bidhaa za msingi ziko juu, Wakenya wanasema hapana, lazima tuweze kuamka ili haki yetu iweze kusikilizwa. Umeona mtazamaji? So unajua Azimio la Umoja wa Kenya yani Rais William Samoei Ruto walikuwa wanasema kwamba wanataka waweze kumkamata kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Wakamate Raila, wakamate Raila mtazamaji. Hiyo nao sioni. So kitu ambacho nilikuwa nakutafutia hapa hivi mtazamaji, former Mukurweini MP Kabando wa Kabando has said Wednesday's protest were not about opposition chief leader Raila Odinga but rather the high cost of living. Umeweza kusikia kile ambacho nimekuambia. Wakenya waandamani hapa nchini kwa sababu Raila ameweza kuwaita kwenye maandamano. Wanaandamana kutokana na kile ambacho wanasema kwamba gharama ya maisha imeweza kuwa kali. In a statement directed at President William Samoei Ruto, Kabando noted that Raila is not the reason why Kenyans from different parts of the country held anti-government protest. So hata mimi nataka kuchangia hapa kidogo mtazamaji. So kumaanisha mpaka wafuasi wake Rais William Samoei Ruto ambao waliweza kumpigia kura katika uchaguzi uliopita wa Agasti kutoka ngome yake ya Kericho waliweza kukaa brainwashed na Raila Odinga waweze kuandamana. Si hata hao waliweza kutoka kwa barabara wakaandamana kutokana na kwamba bei za bidhaa hapa nchini zimeweza kukaa juu zaidi. Wakaweza kuandamana kutokana na kwamba bei ya mafuta imeweza kupanda zaidi, ajira hamna, taxes zimeweza kupanda. So hii dhana ambayo muungano wa Kenya Kwanza wanataka kuleta kusema kwamba Raila ndiye anachochea maandamano hapa nchini, hapana. Hii dhana wanafaa kuitupa, hii ni dhana potovu kabisa mtazamaji. Wakenya wanaandamana kutokana na kile kwamba gharama ya maisha imeweza kukaa ngumu zaidi. Jinsi ambavyo unaona, hizo ni picha za leo. Rais anazidi kupungua kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba maandamano yanaendelea hapa nchini. Iwapo hataenda kuketi aweze kuyasuluhisha mtazamaji, ataendelea kupungua zaidi kutokana na kwamba amekataa kusikiliza kile ambacho anaambiwa. Je, mtazamaji, huu una comment nini kuhusiana na afya ya bwana Rais William Samoei Ruto? Unaona inazidi kupungua kutokana na maandamano ambayo yaliweza ama ambayo yanaendelea hapa nchini. Nimeweza kukueleza kwamba bwana Ruto huwa afya yake inakuwa sawa kipindi ambapo maandamano hayapo hapa nchini. Anaenda anasahau kabisa na relax. Lakini kipindi ambapo baba ameweza kumshtua kidogo hivi, tena anazidi kupungua. So unaona yeye ndiye anajiletea mtazamaji shida kama hizo. So ingekuwa ni vizuri uweze kucomment hapo chini unatupata kutoka eneo gani, ili tuweze kusemezana tena zaidi. Kumbuka kwamba kuna website ambayo baba aliweza kufungua ya Tumechoka. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kufika katika ukurasa wake wa Facebook ama ukurasa wake wa Twitter uweze kuangalia kuna link ambayo ameweza kuipin ambayo inaitwa Tumechoka, na itakuwa ni vizuri kabisa uweze kufinya pale, uweze kutia sahihi, ishara kwamba umeweza kuchoka na manyanyaso yake Rais William Samoei Ruto, aweze kuondoka afisini. Ingekuwa ni vizuri tuweze kupatana kwa video ijayo. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.